Kwa niaba ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania BASUTA, napenda kutoa tangazo lifuatalo kuhusiana na mwezi mwandamo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamati ya kufuatilia mwandamo wa mwezi ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania BASUTA inachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wanaofunga na kufungua saumu kwa kufuatia mwandamo wa mwezi unaonekana na kuthibiti kisheria popote pale duniani ya kwamba leo siku ya Jumapili tarehe 10 Machi mwaka 2024 ilikuwa ni mwezi 29 Shaabani mwaka 1445 Hijiria. Kamati imepokea taarifa za kuthibiti kuandama mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka mamlaka mbalimbali za kutangaza kuonekana kwa mwezi katika nchi za Saudi Arabia, Qatari na Imarati. Kutokana na taarifa hizi, kamati imefikia maamuzi kwamba kesho Jumatatu tarehe 11 Machi mwaka 2024 itakuwa mwezi mosi Ramadhani mwaka 1445 Hijiria. Kamati imefikia maamuzi haya kutokana na kupokewa kwa hadithi na Imam Bukhari na Muslim, Allah arehemu, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungeni kwa kuonekanwa kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi, na iwapo mtagubikwa msiuone mwezi, basi kamilisheni hesabu ya mwezi siku 30. Na kwa mujibu wa kauli ya Jamhuri ya Wanachuoni, amri hii inahusu umma wote wa Kiislamu na ndiyo msingi wa msimamo wetu wa kufuata mwezi mwandamo na udhibiti kisheria popote pale duniani. Kwa mnasaba huu, uongozi wote wa BASUTA unawatakia Waislamu wote kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1445 Hijiria utakapoanza, na kuwahimiza kutimiza saumu kwa nguzo, masharti na sunna zake, pamoja na kujiepusha na yale yote yale ambayo yanabatilisha saumu wakati wa mfungo wa Ramadhani. Taarifa hii imethibitishwa na mashehe wajumbe wa kamati ya BASUTA ya kufuatilia mwandamo wa mwezi, na iwapo tutapokea taarifa tofauti tutazipokea na kamati haitasita kuwajulisha. Wabillahi tawfik. Ni mimi ndugu yenu mwenyekiti wa kamati ya mwandamo, ndugu yenu Salim Abdurrahim Barahiyan.
Mamilioni ya waumini wa dini tukufu ya Kiislamu ulimwenguni kote, wengi wao macho yao yakiangaza mbinguni kuutazama mwezi mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baadhi yao wakifuatilia vyanzo mbalimbali vya mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo katika mitandao ya kijamii na hali kadhalika katika misikiti yao ndani ya swala ya magharibi na isha, ili kuona kama kutatangazwa taarifa rasmi ya mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. BASUTA imejitokeza na kukata kiu. BASUTA imejitokeza na kukata kiu cha mamilioni Waislamu waliopo nchini Tanzania. Wakati huo Waislamu wakiendelea kuangaza na kusubiria taarifa rasmi juu ya mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Baraza Kuu la Jumuiya za Ansari Sunna Tanzania, yani BASUTA, imejitokeza na kukata kiu cha maelfu ya waumini wa dini tukufu ya Kiislamu. Baraza hilo kupitia waraka rasmi uliotolewa muda mchache uliopita unaosomeka Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamati ya kufuatilia miandamo ya mwezi Ya Baraza Kuu la Jumuiya za Ansaru Sunna Tanzania BASUTA inachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wanaofunga na kufungua saumu kwa kufata mwandamo wa mwezi uonekanao na kuthibiti kisheria popote pale duniani, ya kwamba leo siku ya Jumapili tarehe 10 Machi 2024 ilikuwa mwezi 29 Shaabani mwaka 1445 Hijiria. Kamati imepokea taarifa za kuthibiti kuandama mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka mamlaka mbalimbali za kutangaza mwezi katika nchi za Qatar, Saudia, Imarati pamoja na Dubai. Kutokana na taarifa hizi, kamati imefikia maamuzi kwamba kesho Jumatatu tarehe 11 Machi 2024 itakuwa mwezi mosi Ramadhani mwaka 1445 Hijiria. Kamati imefikia maamuzi haya kutokana na kupokewa hadithi na Imamu Bukhari na Muslim, Allah awarehemu, kutoka kwa sahaba Abu Huraira, Allah amridhie, ikieleza kuwa Mtume wa Allah, Allah amshushie rehma na amani, amesema: fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi, na iwapo mtagubikwa msiuone mwezi, basi kamilisheni hisabu ya mwezi siku 30. Na kwa mujibu wa kauli ya jumhuri ya wanazuoni, amri hii inauhusu umma wote wa Kiislamu na ndiyo msingi wa msimamo wetu wa kufata mwezi mwandamo unaothibiti kisheria popote pale duniani. Kwa mnasaba huu uongozi wote wa BASUTA unawatakia Waislamu wote kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1445 Hijiria utakapoanza, na kuwahimiza kutimiza saumu kwa nguzo, masharti, sunna zake, pamoja na kujiepusha na yale yote yenye kubatilisha saumu wakati wa mfungo wa Ramadhani. Taarifa hii imethibitishwa na mashehe wajumbe wa kamati ya BASUTA ya kufuatilia mwandamo wa mwezi. Na iwapo tutapokea taarifa tofauti na hizi tulizozipokea, kamati haitasita kuwajulisheni. Sheikh Salim Abdurrahmani Barahiani, mwenyekiti wa kamati. Wakati huo huo, Shekhe mkuu wa Tanzania na mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali amewatangazia Waislamu kuwa Jumatatu ambayo sawa na mwezi Shaabani 29 kizungu tarehe 11 ya mwezi wa 3 2024 ndio utatazamwa mwezi wa Ramadhani. Ni hayo tu, endelea kufuatilia Khidma TV, usiache kusubscribe na kulike na kucomment.